Naam, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo ndani ya chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ambayo tunakuletea usiku wa leo ni kuhusu pre-season ya Azam Football Club ambayo wameiweka kule katika nchi ya Tunisia katika eneo la Sousse. Azam Football Club ambayo imekwisha kucheza mchezo wake wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya kule Sudani ambayo Azam waliweza kuibuka kwa ushindi wa 3-0 katika mchezo wao huo wa kwanza wa kirafiki. Na siku hii ya leo ya Jumatano mnamo saa 2 za usiku masaa ya Afrika Mashariki, Azam imeweza kucheza tena mechi yake ya kirafiki, mechi ya pili ya viwango vya kimataifa dhidi ya miamba ya soka kutoka katika nchi hiyo, yani Esperance Sportive de Tunis, ambayo ilimaliza ikiwa nafasi ya pili katika ligi kuu ya Tunisia msimu uliomalizika wa mwaka 2022 2023. Miamba hii ya soka kutoka nchini Tunisia mnamo Julai 27 mwaka huu inatarajiwa kuchezwa na Al Hilal Jeddah ya Saudi Arabia kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa ya mataifa ya Kiarabu. Al Ittihad Jeddah ndiyo timu iliyowasajili nyota wakubwa wa kimataifa duniani kama Karim Benzema na N'Golo Kante. Mchezo huu wa kirafiki baina ya Azam Football Club na miamba hii ya soka kutoka Tunisia, Esperance Sportive de Tunis, umepigwa katika dimba la Hassen Belkhodja yaliyo makao makuu ya klabu hii ya miamba kutoka Tunisia, yani Esperance Sportive de Tunis, ambapo mchezo umemalizika kwa Azam kupoteza kwa magoli 3 dhidi ya miamba hii kutoka Afrika. Wewe kama mdau wa soka unalionaje au unatoa maoni gani kuhusu kwa Azam kupoteza katika mechi hii ya pili ya kirafiki? Shuka katika eneo hapo la kutoa maoni na toa maoni yako. Kwaheri. Bye bye.